Karibuni na ujambo ndugu watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News. Hii ni channel yako na yeipenda na kuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi tamati. Mimi ni Msekedide na leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Disemba 3 mwaka wa 2024. Nini tunakuandalia leo? Bila shaka leo ni siku ambayo wapiganaji wa M23 wameuteka mji wa Kamandi. Kamandi ni eneo ambalo linapatikana kwenye ukingo wa ziwa Albert na huko ni wilayani Lubero, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Lakini kauli mbiu ni kwamba wewe ambao bado huja subscribe na kuomba usubscribe, yaani ujiabone, uweze kulike, yaani uipende channel yako hii Kuna Nini News, uweze kuacha comment yako bila kusahau kushare, yaani kupartage. Hapo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo. Basi hivi punde tu tutaweza kuungana na mkahaji mmoja wa Kamandi ambaye atatupatia picha ya Kamandi baada ya M23 wanaoshirikiana na RDF jeshi la Rwanda kuingia katika eneo hilo. Basi kwa mara nyingine tena mimi nasema karibu. Ndugu, wewe kama vile mkahaji wa Kamandi Lake, unaweza kutupa picha ya jinsi mambo yalivyokuwa, kwa sababu imesikika kuwa M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda wameweza kuuteka mji wa Kamandi. Kamandi ni mji mkubwa ambao unapatikana kwenye ukingo wa ziwa Albert na una sehemu mbili zinazojulikana kama vile Kamandi Kala, Kamandi Gite, Kamandi Jite, Kamandi Lake. Jaribu kutupatia picha na mwangaza kuhusiana na majina hayo mawili ya Kamandi. Sehemu gani ndiyo imeshikiliwa na kumilikiwa na M23 na washirika wao, na ilikuwa katika mazingira gani? Asante, karibu.
Kwa kweli mwandishi habari, wakati imekuwa saa 1 ya asubuhi, watu wako najiandaa kwenda kanisani, wengine walikuwa wamefika ndani ya kanisa tayari. Imeweza kusikika silaha ndogo ndogo vile kubwa kubwa zikisikika kwenye kambi ya wanajeshi ndani ya mji huu wa Kamandi Jite. Wakati watu wameona wanajeshi wa M23 ndio walikuwa wameweza kumiliki tayari mji huu wa Kamandi. Kwa Kamandi, kuna Kamandi Jite na Kamandi Lake. Hiyo Kamandi Jite ndiyo inaongoza vijiji vya Kamandi Lake, yaani Kamandi Jite ndiko kunapatikana chifu, ndiko kunapatikana taasisi kubwa za serikali ambazo zinaongoza Kamandi Lake.
Ninapokufata ni kwamba Kamandi Jite ndiyo eneo kubwa na huenda ndiko maeneo ambako kunapatikana taasisi zote za uongozi wa Kamandi Lake. Aho M23 waliingia katika mazingira gani? Ilikuwa ni baada ya mapambano makali au hakukusikika risasi?
Ndiyo, Kamandi Jite ndiyo eneo kubwa. Hawa waliweza kuingia ndani ya mji wa Kamandi ambao ulikuwa ukilindwa na wanamgambo wa Zalendo. Hawa wakati waliona wa M23 wameweza kuingia, wao waliweza kujiondoa bila kupiga hata risasi moja. Ila wakati wa M23 waliweza kufika kukamata kambi ambayo ilikuwa inamilikiwa na hawa wazalendo, ndio waliweza kupiga silaha kubwa kubwa na ndogo ndogo. Na wakati tuko na panda mitamboni hizi silaha zimeweza kukoma wakati huu.
Wewe mwenyewe una familia yako pale, mke na watoto, jamaa mzima, wazazi kwa sasa wako wapi? Wamejificha au wamebaki tu katika mji?
Sisi kama jamaa ya kimaskini kwa kweli, tunakuwa na watu wengi. Mimi nakaa na mkongwe baba yangu ambaye iko anakwenda kuhitimu miaka 90 ambaye ni mgonjwa. Nakaa na jamaa za watoto, nakaa na watoto ambao ni mayatima wa mkubwa wangu ambao nilikuwa nafata. Nakaa na yatima za dada yangu. Kwangu kuna watu wengi, tuko ndani ya nyumba zaidi ya watu 20. Sasa namuna kuweza kwenda nao hakuna namuna. Yaani jamaa yangu iko pale wote, wakati silaha ziko nalia, Nao wako nanililia, na mimi nawaambia tu hakuna kufaa, muombe Mwenyezi Mungu na muweze kufunga milango, mkuwe ndani ya nyumba. Mungu ndiye ataweza kuwalinda, hakuna cha kufanya. Sisi tumekuwa tu vile tu, kwani hiyo ndiyo maisha ambayo tumeingia ndani zaidi ya miaka 20 na kitu, tuko ndani ya maisha hilo. Mungu mwenyewe ndiye anatulinda, hakuna ya kufaa. Yaani wakati niko napatu, wakati unaniuliza hiyo swali, najibu kama watoto wa jamaa yangu yote iko pale tu, iko pale Kamandi, hatuna ingine ya kufanya, kwani hakuna nafasi ya kuenda. Shamba pale Kamandi ndiko iko, na mimi maskini sina namuna ya kubeba shamba. Shamba ndio ndiko kunapatikana chakula kidogo ambayo tunakula.
Kamandi yapatikana ndani ya wilaya ya Lubero, lakini hofu ni mwingi kwa sababu ikiwa M23 inashikilia eneo la Kamandi ambako ndiko kunapatikana ziwa Albert, na ziwa yenyewe inafika sehemu za Kyavinyonge. Kyavinyonge ni mlango ambao unaelekea hadi Kasindi Beni. Sijui unaweza kuwa na mwito gani kwa serikali kama vile jeshi la serikali lenyewe, na hofu ni gani kwa nyinyi ambao ni wakahaji wa maeneo hayo? Karibu.
Kwa kweli vijiji vya Kamandi, Kamandi lake hivi ni kwenye bahari ya Duar kadiri unatoka kusema, na hiyo ni barabara kubwa ya kuelekea Kasindi Poro, kuelekea Kyavinyonge, kuelekea kwenye miji kubwa kubwa Kisaka, hiyo ambayo inapana njia kwa Kyondo na kuendelea. Kwa kweli ile ambayo tunaweza kuambia serikali iweze kumaliza hii vita kwa njia zozote zile, kwani kwa kuendelea kukamata miji vile na kuendelea kutia maisha ya wakazi wakongomani wa maeneo haya. Hawakuzaliwa ili waishi maisha ya kutaabika kila siku, hawakuzaliwa ili wateseke, hawakuzaliwa ili wawe watumwa. Kwani wakati tu tangia masomo imeingia vijiji vya Kikuvo hakuna masomo, watoto kila siku wanalala porini, na tuko kwenye msimu wa mvua, na maeneo haya watu wamekuwa wakimbizi siku nyingi, hamuna tena chakula. Kwa kweli tunayoweza ambia serikali waweze kumaliza, serikali malize vita hii haraka inavyowezekana kwa njia zozote zile ambazo zitawezekana.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada basi, na kuomba wewe msikilizaji pia mtazamaji uwe kando ya TV yako, uwe kando ya channel yako hii online Kuna Nini News, ili usipitwe na makubwa. Hadi hapo tutakapokutana tena kwenye ukurasa mpya, nasema asante.